Kwanza kabisa, hii sensa hii ina mambo ya msingi sana ambayo inaenda kufanya ndani ya taifa hili. Wote tunafahamu kwamba nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati. Ni sawa? Ni sahihi? Na tukikumbuka baba wa taifa alisema rasilimali watu ndiyo nguzo ya maendeleo. Nchi yetu hatuna shida ya rasilimali watu, lakini rasilimali watu hii ni lazima itambulike iko sehemu gani. Kwa sisi wataalamu wa idadi ya watu tunasema distribution of people. Ni mkoa gani unaoongoza na watu wengi, ili mipango ya maendeleo inapopangwa na serikali ilenge zaidi kule ambako kuna watu wengi zaidi na marika tofauti. Hilo ndio jambo la msingi, na sensa hii inaenda kufanya kazi hiyo. Swala lingine ni kwenda kukusanya taarifa hizi kwa watu wenye ulemavu. Tunaendelea kushirikiana nao kwa sababu mimi huwa nasema siku zote, wote tuliokaa hapa na walemavu watarajiwa. Sasa hivi nimesimama na miguu yote miwili, naweza nikashuka hapa na mguu mwingine ukaondoka, tayari nikawa mlemavu wa kiungo. Kwa hiyo ni lazima tuwe na taarifa zao sahihi ili serikali iendelee kupanga mipango inayohitajika kwa kundi hili. Duniani sasa hivi wanasema kwamba asilimia 15 kupitia shirika la WHO la afya duniani, asilimia 15 ya idadi ya watu wote ni watu wenye matatizo, ni watu walemavu wa aina yoyote ile. Hata kumbukumbu tu, ule ni ulemavu. Kama utashindwa kukumbuka watu uliosoma nao darasa la saba katika umri huu, wachache wao, huo tayari ni ulemavu. Ha? Ukishindwa kufunga kamba za viatu, sio unaweka mguu kwenye stuli au kitandani, unatakiwa uiname ufunge kiatu. Ukishindwa, huo ni ulemavu. Ndiyo. Kwa hiyo hizo takwimu zote hizo, ile obesity ya hapa kidogo naye ni shida na ulemavu. Niwaambie tu. Kwa hiyo taarifa hizi tunaenda kuzikusanya. Na kwa kawaida Ofisi ya Taifa ya Takwimu inashirikisha watu wote, kwa sababu swala la takwimu ni shirikishi. Ikiharibika, sio Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeharibu, wala sio serikali imeharibu, ni sisi sote tumeharibu. Kwa sababu unayetoa taarifa, usipotoa taarifa sahihi, ina maana umeharibu. Kwa hiyo tunaenda kukusanya taarifa za watu wenye ulemavu, tunaenda kukusanya taarifa za elimu za watu wote, ili tuweze kujua kiwango cha elimu hapa nchini baada ya sensa iliyopita. Watu wanaojua kusoma na kuandika kwa lugha yoyote ile, na hususan Kiswahili, ni asilimia ngapi? Kwa sensa ya mwisho tulikuwa asilimia 80 nafikiri. Nina imani kwa serikali hii ya awamu ya sita, tutakapokwenda kukusanya takwimu hizi, inawezekana tumeshafikia asilimia 90. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo tunalenga kwenda kukusanya ndani ya Dodoso. Tutakusanya taarifa za shughuli za kiuchumi. Wangapi wameajiriwa? Sio kuajiriwa na serikali tu. Unafanya kazi yoyote ile inayokupatia kipato chako kwa njia halali, hiyo ni kazi, na ambayo unatumia muda mrefu kuliko muda wowote kwa masaa 12 usiku.
Tunataka tupate kiwango cha watu ambao hawana kazi hapa nchini. Ili serikali iweze kujipanga. Tunajenga uchumi wa viwanda nchi hii na serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo taarifa hizi zitakwenda kutathmini na kupima ni kwa namna gani tulenge huko kwenye shughuli za kiuchumi. Tunaenda kukusanya taarifa za uzazi. Tunafahamu sasa hivi kiwango cha uzazi, kiwango cha mwanamke mwenye umri wa kuzaa kwa Mtanzania ni wastani wa watoto 5 kwa kila mwanamke mwenye umri wa kuzaa miaka 15 mpaka 49, ni wastani wa watoto 5. Kuna mikoa inaongoza kweli kweli, sitaki kuzungumza mkoa hapa nafahamu. Mwanamke umri wa kuzaa ana watoto 7, miaka 35. Hiyo ndio tunataka rasilimali watu tuipate.